Hapa tukija kuhakikisha zoezi la mapokezi la uongozi pamoja na timu ya Young Africa ambao wakitokea kule Afrika ya Kusini mara baada ya kutamatisha mchezo wao wa hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni namna gani ambavyo mashabiki wa Yanga pamoja na wadau wa soka ambao wamejitokeza hapa leo hii kuja kuhakikisha ya kwamba wanakuja kupokea wachezaji wote pamoja na wale wote ambao wamejitokeza kuelekea kule South Africa kwa ajili ya kusupport timu yao Young Africa katika kuhakikisha kwamba wanatetea ushindi katika dimba la ugenini. Lakini kwa changamoto ya mkwaju wa penalty ambao wamepelekea Young Africa siku ya jana ya tarehe 5 ndani ya mwezi huu wa 4 kuaga mashindano rasmi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiishia hatua ya robo fainali. Mimi naitwa Kaina, lakini nikumbushe ya kwamba PMBet bado wapo nao, nakwambia kupitia website ya www.pmbet.co.tz, ambapo kuanzia sasa hivi unaweza kucheza michezo yote ya kasino kwa kiasi kidogo sana cha pesa, shilingi 500 tu, ambayo inaweza kukuweka ukawa nafasi ya kushinda gari kali aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Tuungane kwa pamoja tuhakikishe ya kwamba kipi ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki wana zawadi gani, wana surprise ipi ambayo wameiandaa kwa upande wa wachezaji wao? Muda si mrefu tunaanza kupokea kikosi kutokea hapa kwa sasa hivi ambapo kutokea kule Afrika ya Kusini. Naam, huyo ni Mwalimu Miguel Gamondi akitoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere akitokea kule Afrika ya Kusini mara baada ya kutamatika kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini Young Africa kwa mashindano ameweza ku Hi coach. Hey. Hi.
Very good, thank you.
How are you?
Very good, very good.
Coach, a little bit, can we hear something from you, please?
Yeah.
Sorry.
Sorry, coach.
Sorry.
Coach, welcome back to Tanzania. A very disappointed 90 minutes away. How was the game, by the way?
Disappointed.
Yeah, for the results, because you were supposed to win.
You feeling disappointed? I feeling like we were robbery. Okay? But I'm very happy, very proud for the performance of the team. They play a great game with a big commitment, tactical discipline. Don't forget, we play against Sundowns. When you say we're supposed to win the game, like you take easy, you say you're supposed to win Sundowns away. It's not supposed. We try to win, but we play against the best team in Africa. You know, we lack key players, but the player who replaced was magnificent. And I think the disappointment coming because we scored a goal, a clear goal. We win the game. We won the game. It's just clear. And we played two games against Sundowns. We cut all the thing they did Sundowns here. There they changed the system, and as well, they didn't create the chances, at least the one chance in free kick. They didn't score goals. I think it was a very great performance for Tanzania, not only for Young Africa. And for that is that, yeah, I'm very, very, very sad for Wananchi, because I think Wananchi deserve to be in semi-final. Should be historical issues, but the bar and all what happened, you know, they private Wananchi and Young Africa to be in the semi-final.
This is the first highest level for Yanga in Champions League this season. Got to the quarterfinals, which was the target for the club. What do you think for the next season?
I don't know if I'll be here next season. I cannot say nothing.
Coach, that you are now back from South Africa and it is over about Champions League. You mean about I say that you are now back from South Africa and it is over about Champions League.
Sorry, repeat. Yeah.
And now for Premier League and FA games.
Yeah.
What can you tell about? What can you tell fans?
My friend, we coming just landing from South Africa. Don't ask me for the fans. The fans, I will say, we are sad, sorry, because we cannot reach the semi-final. But there was a reason. Only that, always I promise one thing is to fighting, to make commitment and Don't give up until the last ball. This is that.